Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Tusimame.
Siku ya kwanza kabla ya sikukuu ya mikate isiyochachwa, wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, unataka tukuandalie wapi sikukuu ya Pasaka? Yeye akawajibu, nendeni mjini, nyumbani kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu anasema, wakati wangu umefika, kwako nitafanya sikukuu ya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaandaa karamu ya Pasaka. Walipokuwa wanakula, Yesu akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu mwili wangu. Kisha akatoa kikombe, akamshukuru Mungu, akawapa akisema, nyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayomwagwa kwa ajili ya kuwaondolea watu dhambi. Nawaambieni, sitakunywa tena divai za zabibu mpaka siku ile nitakapoinywa mpya pamoja nanyi katika utawala wa Baba yangu. Neno la Bwana. Tumpelekee Mwenyezi Mungu maombi yetu, tutaitikia: Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo Bwana na Baba wa mbinguni,
Utuhurumie.
uliyewapa wanafunzi wako karamu takatifu,
Bwana utuhurumie.
uliyetugawia mkate wa uhai,
Bwana utuhurumie.
sisi wakosefu,
Tunakuomba utusikie.
utulinde kanisa lako duniani kote,
Tunakuomba utusikie.
umwongoze Baba Mtakatifu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
Tunakuomba utusikie.
umtakase Baba Askofu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na maaskofu wasaidizi pamoja na Askofu Mkuu mstaafu Kardinali Pengo na kundi lake lote.
Bwana utusikie.
Tuombe. Ee Bwana, mtawala wa ulimwengu, umeumba yote kwa ajili ya jina lako. Umewapa wanadamu chakula na kinywaji wapate kukushukuru. Sisi lakini umetugawia chakula cha Roho na uzima wa milele kwa Yesu mwana wako. Kwa ajili ya hayo yote twakushukuru, utukuzwe milele. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako, uliokoe na maovu yote, ulikamilishe katika mapendo yako. Ukusanye kundi lako takatifu kutoka mipaka ya dunia katika ufalme uliotowekea, maana ndiwe mwenye enzi na utukufu milele.
Pokee baraka.
Baraka ya Mungu Mwenyezi iwashukieni, iwalinde nyumba zenu na mahali pa kazi, mashamba na pia mavuno yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni
Asante, asante.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Yohane. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwavyo nje hata likikauka. Watu huliokota tawi ya namna hiyo na kulitupa motoni iliungue. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Baba yangu hutukuzwa kama mkizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Mimi nimewapenda ninyi kama vile Baba alivyonipenda mimi. Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile nami nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Nimewaambieni mambo haya ili furaha yangu ikae ndani yenu na furaha yenu ikamilike. Neno la Bwana. Na sasa tupeleke maombi yetu. Ee Kristo, mkate wa uzima, utuhurumie. Unayetugawia uzima wa milele, mkate huo utuhurumie.
Utuhurumie,
Ukaaye ndani yetu nasi ndani yako.
utuhurumie.